Somo ambalo nataka ni Mungu anataka kusema na sisi litakwenda kuendelea kutuandaa na kutusisitiza kwa habari ya safari yetu ya maisha haya. Na ujumbe wa leo utakwenda kusema hivi, utakwenda kusema umuhimu wa kuzingatia na kutumia alama za nyakati katika kutusaidia kufanya maamuzi yatakayotufanikisha. Umuhimu wa kuzingatia na kutumia alama za nyakati katika kutusaidia kufanya maamuzi yatakayotufanikisha. Kwamba katika maisha yetu ya ulimwengu huu, maamuzi tunayofanya ndio yanayotufelisha au kutufanikisha. Kwamba mtu anataka kufanikiwa siku zote, kitakacho predict au kitakachofanya huyu mtu afanikishe kile ambacho anakitazamia katika maisha ni maamuzi. Iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye maisha ya kawaida haya. Kwamba maamuzi yetu tunayofanya ndio yanategemea au yanatupa mrejesho wa mafanikio tunayoyatazamia. Kwa hiyo ile kwamba unataka kufanikiwa, unatakiwa uwekeze kwenye maamuzi ambayo unayafanya. Na wakati mwingine maamuzi tunayoyafanya yanaweza yakaathiriwa na mabadiliko ya nyakati mbalimbali tunazopita katika maisha haya. Kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukawa umefanya maamuzi haya kwamba nataka kufanikiwa jambo fulani, lakini njia ya maamuzi uliyochagua kulingana na mabadiliko ya nyakati zile ikakuia ngumu kweli kweli, ikakuia ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya nyakati ambayo yanaweza yakaathiri njia tunayoitumia katika kufanikiwa au maamuzi ya njia tuliyoichagua. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia kutumia alama za nyakati. Na nikisema alama za nyakati hizo ni mabadiliko ya nyakati husika. Kwamba ulimwengu tunaoishi tokea kuumbwa, tokea umeumbwa, kuna mabadiliko mbalimbali. Kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yanatafsiriwa na namna ya mwenendo wa mwanadamu. Na mabadiliko haya yanatengeneza mifumo katika nyanja mbalimbali. Na kwa mabadiliko haya yanaweza kuwa katika mifumo ya kiuchumi, mabadiliko yanaweza kuwa katika mambo ya kiutamaduni, mabadiliko yanaweza kuwa katika mambo ya kisiasa, mabadiliko yanaweza kuwa katika mambo ya kimazingira. Kwa mabadiliko haya tunapoweza kusoma alama za nyakati au alama zinazotuonyesha kwamba kuna mabadiliko, maana yake kwamba hata maamuzi tunayoyafanya yanaweza yakatuwezesha kufanikiwa katika yale ambayo tunayatazamia. Na niseme hivi kwamba tunaishi katika ulimwengu huu, mabadiliko yatatokea, mabadiliko lazima yatokee. Yaani tunaishi katika ulimwengu ambao hauko stable. Kwamba mabadiliko ya kitamaduni yatatokea, mabadiliko ya kiuchumi yatatokea, mabadiliko ya inawezekana ya kisiasa yatatokea. Yaani ndio ulimwengu tunaoishi. Na ulimwengu tunaoishi, maana yake mabadiliko haya kama yanatokea, maana yake kwamba yanaweza yakaathiri njia ambazo tumechagua kuzitumia kufanikisha kile ambacho tunakifanikisha. Kwamba nitoe mfano huu. Kuna kipindi ambacho watu walikuwa wana bani CD, si ndio? Kwa wana bani CD za mafundisho, pengine za nyimbo. Ikaja ikatokea mabadiliko pap, mfumo wa kidigitali. Kwamba sasa hivi kwa sababu ya mfumo wa kiteknolojia, mambo ya flash, mambo ya hizi nini, digital devices, simu na kadhalika, kwamba CD tena hazina. Kama uliamua sasa kuchagua pengine kupeleka ujumbe kupitia CD, tayari ishakuwa affected, si ndio? Kwa hiyo lazima kuna mabadiliko yanatokea, mabadiliko ya kiuchumi. Mabadiliko ya kiuchumi yanaweza yakatokea pengine yakaathiri pengine pale mtu ambapo anafanya kazi, kwamba kiwanda pengine kulingana na mabadiliko ya kiuchumi, soko la dunia limeyumba, mabadiliko yakatokea.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikaathiri njia ambazo tumechagua. Yaani tuelewe kwamba tunaishi katika dunia ambapo mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo tunapoweza kutambua alama za nyakati au alama ambazo zinaweza kutusaidia kujua kwamba sasa hivi kuna mabadiliko haya tunayaelekea. Maana yake ni kwamba maamuzi tunayoyafanya katika huduma, katika maisha yetu yanaweza yakatusaidia hasa kuweza kufanikiwa. Na niseme hivi kitu kimoja kwamba watu wasiobadilika huwa wanakumbwa na failure ya mabadiliko. Yaani kama kuna njia umeichagua, alafu kuna mabadiliko fulani yakatokea ya kimfumo, inawezekana mabadiliko ya kiteknolojia au kiuchumi. Na nikisema kiteknolojia au kiuchumi hasa tukisema kiuchumi, teknolojia ni kiuchumi, kwamba mabadiliko ya kiteknolojia yana affect uchumi, mabadiliko ya kiteknolojia yana affect uchumi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna namna fulani umechagua njia fulani, lakini usipoanza kujua, kutafiti kwamba kuna viashiria vya kuniwezesha kujua kwamba nyakati hizi kuna mabadiliko yanayotokea, kwa hiyo ili yanisaidie kwenye kufanya maamuzi yangu, unaweza ukakuta ile njia uliyochagua ikaishia njiani, kwamba dunia inaelekea hivi alafu sisi tunaelekea hivi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba dunia imepita katika mambo mbalimbali, katika namna mbalimbali. Kwa mfano, tuchukulie kwa mfano kwenye kiuchumi. Nataka nizungumze, inaonekana kama ni sio somo la kiroho, lakini tutakuja kwenye namna ambayo utaona kabisa kwamba mabadiliko haya yana affect hata the way tunavyohubiri injili. Kwamba hata kanisa linaweza, namna ambavyo linapeleka ujumbe linaweza likaathiriwa na mabadiliko katika ulimwengu huu. Kwamba kuna njia fulani ambayo tumeshaizoea kwamba ili ujumbe, sababu niseme hivi kwamba injili inapelekwa kwa njia ya habari, kwa njia ya kuzungumza, kwa njia ya kupeleka taarifa. Injili ni taarifa. Injili ni habari njema, si ndio? Habari njema iokoayo. Sasa inawezekana tushazoea kupeleka habari katika namna ya nyaraka, kama kina Paulo kipindi alikuwa anaandika nyaraka, wanamtuma mtu sio anapeleka, ikaja masanduku ya posta na kadhalika. Sasa mabadiliko yametokea, kanisa bado linaendelea pengine na nyaraka, kwa sababu vita vyetu ni kwa habari ya kusema tunahubiri habari njema. Maana kwa sababu changamoto iliyopo, nilisema katika mafundisho yaliyopita, changamoto iliyopo ni kwa sababu ya habari za udanganyifu zilizopo. Sasa maana yake kwamba tunaposema sisi tunahubiri habari njema, maana kwamba sababu watu wametekwa na habari ambazo si njema. Sasa maana yake kwamba lazima kuna namna ya kunini? Kuna namna ya kushindana, kwamba anayepeleka habari zake zikapokelewa kwa wingi zaidi, maana mtu huyo anatawala. Sasa inawezekana kuna namna rahisi imekuja ya kupeleka taarifa, alafu sisi kama kanisa tumebaki na namna ile ile ya zamani ambayo haipeleki kirahisi. Kwa hiyo lazima tuelewe majira. Katika dunia hii tumepita katika namna mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia katika dunia kulikuwa kuna kipindi, kuna sema Enlightenment Age, zama za kujipambanua. Kuna zama ambazo kujipambanua, na zama hizo katika teknolojia, katika eneo la kiuchumi na teknolojia na kisiasa, kuna nyakati zishapita hapa katikati, miaka 1700, 800 mwanzo kushuka chini hivi, kwa inaitwa Enlightenment Age. Watu wengi walikuja na tafiti mbalimbali, theories mbalimbali. Walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini kitu kipo hivi, kwa nini kipo, ndio akina Newton wakaibuka, kama mnawafahamu akina Newton. Wakawa kwa nini tunda linaanguka? Wakawa wanapambanua. Na kipindi hiko ndo kukaja universities, mifumo rasmi ya elimu, watu wakaandika vitabu, theory mbalimbali. Kuna watu wakaja na theory za umeme, Watu wakaja na theory za mambo ya astronomy, wakina Galileo Galilei, mambo ya dunia inazunguka na jua lina, dunia inazunguka sayari. Watu walikuja na mambo ya periodic table, element na kadhalika. Wakina Michael Faraday na kadhalika. Wote hao katika kipindi cha Enlightenment Age walikaa wakajiuliza, wakafika point kwamba mwanadamu katika kipindi kile walikuwa wanatamani kujua ukweli, walikuwa wanatamani kufahamu ukweli wa vitu. Kipindi cha Enlightenment. Lakini ikaja Industrial Age, zama za viwanda. Zama za viwanda, kwamba watu wakakuwa Kulingana na theory mbalimbali ambazo zimetengenezwa, wakaja na gunduzi za mashine, kwamba walitoka katika kutumia vitu vya tools za mkono kuja kwenye mashine, industrial age, zama za viwanda. Katika zama hizo kulikuwa na matumizi ya mashine. Tunaona ndio katengenezwa steam engine, kwa maana ya kukawa na zile engine za mvuke, watu wakatengeneza umeme na kadhalika. Kwa hiyo ni zama ambazo zinakuja, na niseme hivyo kwamba zama hizo zinapokuja, kila mabadiliko yanayotokea yanali affect kanisa. Tutakuja kuona. Yana affect ile namna ya tunavyo kwa sababu niseme hivi kwamba kama kuna invention yoyote, kuna ugunduzi wowote, maana kwamba umekuja kurahisisha kazi. Umekuja kurahisisha kazi. Yaani tunapoona ugunduzi wowote, maana kwamba umekuja kurahisisha, umekuja kurahisisha. Na unapokuja kurahisisha, maana kwamba unabadilisha the way, unabadilisha namna ya watu wanavyofanya kazi. Kama watu walikuwa wanaandikiana barua, imekuja text message, maana kwamba unamtumia chapa anaipata, maana kwamba imerahisisha, si ndio? Sasa wewe ukibaki kwenye barua kwa sababu unaogopa kuja huku, unachelewa. Kwamba watu wamegundua steam engine, kipengele ilikuwa mpaka farasi, wapande farasi, au kama unataka kusijui uwashe balbu, uwashe sijui uweke mafuta na kadhalika. Imekuja umeme. Umeona inarahisisha. Kama mlikuwa mnakutana pengine mpaka saa fulani, umeme mnaweza mkakutana zaidi, pengine kama ni kuomba na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba kuna industrial age, kuna kutokaja kwenye kipindi ambacho sasa ni kipindi cha information age, zama za taarifa. Sema ni kipindi cha zama za kidigitali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nionyeshe tu ni jinsi gani ambavyo mabadiliko ya kiuchumi au kiteknolojia ambayo yalishatokea. Na hayo mabadiliko, kama kuna maamuzi ambayo tumeyafanya katika sekta yetu, katika maisha yetu, iwe ni katika huduma au katika maisha binafsi, maana kwamba yanaathiri. Kwamba ulikuwa pengine wewe ni umeajiriwa, pengine unatengeneza vitu fulani ambavyo ni vya mikono, kumekutokea ugunduzi fulani ambao ni urahisi, maana inaweza ka affect hata ajira. Katika kiutamaduni tunaona, katika tunasema mabadiliko katika utamaduni, lazima pia tuone kwamba utamaduni pia unabadilika. Na hii itatusaidia pia hata namna ya kupeleka injili. Tutakuja kuona hapa hata Paulo alisema kwamba alipokuwa kwa watu wa mataifa alikuwa kama watu wa mataifa ili nini apate kuwawili. Alipokuwa kwa Wayahudi hivyo hivyo. Yaani alikuwa ana kwa culture zinabadilika. Na culture zinabadilika vipi? Tamaduni zinabadilika vipi? Tamaduni zinabadilika kulingana na taarifa za tamaduni nyingine tunazozisikia au kuziona. Kwamba mwingiliano wa tamaduni tunaopokea aidha kupitia taarifa ambazo tunazipokea inaweza kusababisha mabadiliko ya kiutamaduni. Sasa lazima pia kanisa au sisi waamini tuelewe kwamba jamii kiutamaduni pia inabadilika. Inabadilika. Na tukielewa hivyo kama jamii inabadilika, pia tunaweza ikatusaidia tunapozungumza kwa habari ya huduma, tuelewe tunapowafata watu kuwahudumia, tujue hao watu hii tamaduni na utawala sasa hivi ni kwamba ukienda kwa vijana pengine ambao washakuwa affected na tamaduni fulani, wewe usikazane kuwabadilisha na ile tamaduni, wewe nenda nao ili uachilie kile ambacho kimewekwa ndani yako. Kwa sababu injili au neno la Mungu au ufalme wa Mungu ni kama chachu. Yaani ukiwekwa sehemu unaathiri. Kwamba ufalme wa Mungu una culture yake, una culture ya mbinguni, una utamaduni wa mbinguni. Kwamba usikazane kubomoa, kazana kuachilia. Alafu kwa sababu ufalme wa mbinguni nao pia una culture ndani yake. Unamuaffect mtu, unamuaffect mtu. Unakuta kama kuna utamaduni ule ambao pengine ameingia, ule utamaduni pengine kama unakuwa unapingana na neno la Mungu, unakuta vile vitu ambavyo vinapingana na neno la Mungu, unakuta mtu anavitoa direct. Kwa hiyo utamaduni, it's all about information, taarifa. Tunasikiza muziki, tunaangalia filamu, tunakutana na watu mbalimbali, wanaweza ka affect culture, mabadiliko, sehemu ya mabadiliko. Kwa hiyo lazima tuelewe alama za nyakati. Yaani tusitake kuishi katika zama zile, na kati sasa hivi tayari watu washakuwa affected na culture na mabadiliko ya. Kwa tunapofanya maamuzi kwenye eneo lolote, lazima pia tu consider ile mabadiliko ya tusome alama za nyakati, kwamba nyakati hizi watu wakoje kiutamaduni, au mahali hapa watu wakoje kiutamaduni, ili mimi ninapoachilia kazi yangu ikubalike. Kwa sababu iko hivi, Unapoenda kuhubiri, hata kama ni kuhubiri sehemu, alafu ukaachilia katika namna ambayo culture ya pale pengine haielewi, hautaleta impact. Hautaleta impact. Na nimesema hivi kwa sababu gani? Hata kwa mfano kuna lile andiko ambalo Paulo aliwaambia kwamba mwanamke simpi mwanamke kusimama nini? Kusimama kufundisha mbele ya kanisa. Alizingatia tamaduni. Tamaduni ya wale alikuwa anawaandikia Wakorinto nafikiri. Kwamba katika culture ile mwanamke kusimama kufundisha ilikuwa ni kitu ambacho kama ni cha aibu, kwa sababu kwa hiyo ikabidi tu kwamba asisitize tu pale pale. Lengo ni nini? Ni Kristo ajulikane. Kwamba kama anakaa mwanamke anakaa anafundishwa na mwenzi wake, au anakaa anafundishwa na kiongozi na anamfahamu Kristo, inatosha. Kwa nini nianze kuleta ile disturbance ya culture ambayo pengine inaweza isilete nini? Isiliwe na manufaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma alama za nyakati, kwamba kiutamaduni nyakati hizi watu wako vipi. Na hata Yesu mwenyewe, moja ya kitu ambacho alichokuwa na somo refu kidogo, naona kwamba hata Yesu mwenyewe kitu ambacho alikuwa wanamtuhumu nacho, kwamba alikuwa anaona kwamba anavuruga utamaduni wa Kiyahudi. Alikuwa anavuruga. Kwenye kitabu cha Luka 23:2 anasema wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona mtu huyu akipotosha taifa letu. Kupotosha taifa letu, it's all about culture. Kuna mfumo wa maisha walikuwa nao. Alafu yeye kana kwamba anafundisha vitu ambavyo mbona hivi anafundisha katika namna ambayo ni namna ngeni, umeona? Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima pia tuweze kujua. Walimmaniliu hii, lakini Yesu kiuhalisia Yesu hakuenda tofauti, ila tu aliweka ni kitu ambacho ni moja ni mashtaka ya uongo. Kwa sababu Yesu katika safari yake ya huduma hapa duniani alishiriki pia ibada kwenye mahekalu. Umeona, alishiriki. Alikuwa anaenda hata Yerusalemu pia, kwa sababu ilikuwa ni tamaduni ya Wayahudi kwenda Yerusalemu kila mwaka. Alikuwa anaenda. Umeona? Yesu pia alitii sheria. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na nataka nizungumze hivi kwamba lazima tuwe makini sana, lazima tuwe makini sana na ile eneo la kitamaduni, kwa sababu tunataka tuathiri, lazima tusome alama za nyakati hizi ziko vipi, watu wanaenda vipi. Na hata ukifanya maamuzi yako, ufanye maamuzi kulingana na tamaduni ya eneo husika. Kama unaenda chuo, angalia tamaduni wa kichuo pale uko vipi. Unaenda kuhubiri injili, usiende pale ukaanza taka kuvuruga tamaduni. We panda kile ambacho umekibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ukaenda Umasaini kule pengine watu wanavaa mashuka, kwanza kusema unajua haya mashuka sijui, yani utavuruga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusoma alama za nyakati kunatusaidia hasa kufanya maamuzi yetu. Kama unafanya huduma yoyote, iwe ni ya kiroho au ya kimwili, kulingana na watu wa eneo lile, alama za nyakati katika eneo la kiuchumi tumeangalia, hii eneo la kiutamaduni itatusaidia hasa. Na katika eneo la, nikisema kiutamaduni, tunaposema kiutamaduni, imani, eneo la imani, imani imewekwa ni kitu cha utamaduni. Yaani unapozungumzia utamaduni ni the way pia watu wanavyoamini, ni sehemu ya utamaduni. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata imani yetu sisi tunapomwamini Yesu Kristo, baraka kwamba tunamwamini Yesu Kristo alafu anatuwezesha kuenenda katika utamaduni wa mbinguni. Kwa hiyo imani ni sehemu ya utamaduni. Ndio maana kunapozungumzia utamaduni pia kuna watu wana mila na desturi. Kuna kama tulisomaga civics, nakumbuka miaka hiyo, kusoma beliefs, kwamba imani ni sehemu pia ya tradition. Kwa hiyo katika imani pia kuna zama ambazo tunapita mbalimbali. Kuna zama, kuna nyakati ambazo imani yetu pia katika Mungu wa kweli. Kuna nyakati ambazo watu wamepita. Kuna nyakati ambazo watu wamepita. Kuna before Christ, tunasikia before Christ na after Christ. Unaona hata kwenye zile starehe kwamba baada ya Kristo na kabla ya Kristo, si ndio? Na hiyo ina maana kubwa kwamba ni nyakati kabla ya Kristo mahusiano ya Mungu na mwanadamu yalikuwaje, na baada ya Kristo Mahusiano ya Mungu na mwanadamu yalikuwaje? Sasa unapogundua alama hizi za nyakati, itakusaidia pia hata unapofanya maamuzi. Nisifanye maamuzi ya kiagano la kale, kwamba nafanya maamuzi leo hii ya kina Musa na kina Torati na kina Haruni. Yaani lazima uangalie kwamba niko katika nyakati hizi, maamuzi nitakayoyafanya yanatakiwa yafate nyakati zipi, kwamba nisifanye maamuzi katika eneo langu la imani kwa kuzingatia before Christ, kwa sababu kabla ya msalaba au before Christ kulikuwa kuna namna ya Mungu aliamua kuhusiana na mwanadamu, lakini baada ya Kristo kuna namna pia ambavyo iliweka urahisi, kwa sababu kila nyakati zinapokuja zinakuwa nyakati, mara nyingi zinakuwa nyakati ambazo kuna namna fulani ya urahisi. Mungu anaporuhusu nyakati fulani, kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa ni kama kuboresha, japokuwa pia na muovu naye anapoingia kwenye nyakati nyingine, naye pia anakuwa anafanya the worst. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ibilisi anapotaka kuingia, anapoachilia vitu vya nyakati nyingine, maana vinakuwa ni the worst zaidi, inakuwa ni vibaya zaidi. Lakini Mungu pia anaporuhusu majira fulani yabadilike, ina maana inakuwa ni nyakati njema zaidi. Kwa hiyo after Christ, maana yake ni kwamba baada ya Kristo kuna namna ambavyo pia nyakati hizo kanisa linatakiwa lienende, maamuzi ambayo tunatakiwa tuyafanye pia yanatakiwa yazingatie nyakati hizi. Na labda niangalie nyakati before Christ, nafikiri tunaelewa before Christ kulikuwa kuna kabla ya anguko, kuna nyakati za Nuhu, kuna nyakati ya Ibrahim, Isaka na Yakobo, kuna nyakati za sheria ya Torati, kuna nyakati za wafalme na manabii. Jamani, hii hapo niko bado kwenye utangulizi tu, stoki tu hapa. Mbona stoki hapa? Anyway, after Christ kanisa pia limepitia nyakati mbalimbali. Kanisa ili sisi ni sehemu ya kanisa. Yaani sisi leo hii tupo ni sehemu ya kanisa, ni viungo ndani ya kanisa, au sisi ni kanisa, lakini tuelewe kwamba mpaka sisi kufikia hapa kanisa lilipita katika nyakati mbalimbali. Kwamba kuna wakati ambapo kanisa tukiangalia kwenye historia ya kanisa, Yesu amekuja akaeneza injili, akapaa, akamleta msaidizi Roho Mtakatifu. Kuna wakati wa apostolic kanisa ambalo ilikuwa ni kuna wakati ambapo kulikuwa na nini na tunasema apostolic period, ambapo mitume sasa ndo waliweka msingi, walisambaza ile injili. Nyakati ambazo utume ulikuwa ndo kwa kiwango kikubwa, kwamba wanaitoa injili kuipeleka kwa mataifa, kuipeleka huku, kuipeleka huku. Ilikuwa ni namna ya kanisa kufanya namna ya utume zaidi, kwamba katika zile zama zile ambapo injili sasa ndo ipo katika Yerusalemu, katika Israeli, maana kwamba inatakiwa iende kwenye mataifa, kitu ambacho kilikuwa kinazingatiwa ni apostolic. Na baada ya hapo tunaona kanisa kuna wakati ambapo kanisa lilipita nyakati za mateso. Kanisa lilipita wakati wa mateso, tuelewe hivyo. Wakina Paulo wakafungwa. Tukiangalia katika kipindi cha Nero ambaye alikuwa ni emperor, alikuwa ni mfalme katika Roman Empire, aliupinga Ukristo na wakawafunga wengi ikiwemo Paulo. Paulo alifungwa. Ilikuwa ni kipindi cha prosecution, yani kanisa liliingia kwenye mateso makali. Waamini wa kwanza waliingia kwenye manyanyaso makali. Ni nyakati zile. Sasa nyakati zile, maana kwamba kama nyakati kanisa lile lilikuwa linapitia, hata maamuzi ambayo ilikuwa linafanya njia ya kupeleka injili lazima inakuwa ni njia kulingana na nyakati zile. Kama walikuwa wanafanya kwa uwazi, alafu nyakati zile pengine ni nyakati za mateso, ukionekana unahubiri kwa uwazi unateswa, lazima libadilishe njia. Kwamba kuna namna fulani ilipeleke injili katika namna ya, hata kama ni kwa namna ya kisirisiri, huwezi ukapambana na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kanisa lilipita katika mateso makali, na kanisa katika kipindi kile lilikuwa linakutana nyumbani kwa siri. Ukiangalia kule Rumi kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Priska na Akila. Walikuwa wanahifadhi kanisa nyumbani kwao kisirisiri. Ili nini? Ili ile imani iendelee kukua. Na tunaona kwamba baada ya hapo ikaja kuanzishwa kanisa lilipita katika nyakati ambazo kuna Roman Catholic ikaibuka. Ilikuwa ni state religion ambayo Iliibuliwa na emperor, ilikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Constantino. Ali adopt Christian faith, lakini katika namna ya kupeleka zile nini sema ni kingdom interest, zile culture au ile namna ya kuweza kulitawala taifa, ile empire yake kwa pamoja. Kwa hiyo akaanzisha ile Catholic, Roman Catholic, ndio eh? Roman Catholic ikaenda hivyo, ikaja Uprotestant ukaibuka, wanasema Uprotestant, wakina Martin Luther wakatoka. Kanisa lilipita katika kipindi cha matengenezo, Reformation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndivyo ambavyo mabadiliko yanatokea. Yaani tunapoangalia historia itusaidie kwamba tuone mabadiliko yanatokea hata katika kanisa. Hata katika kanisa. Hiyo tunasema wa Protestant, Luther akaibuka, wanaita Protestant, lakini actually ni Reformation. Kwamba kuna vitu akavipinga ikatokea. Kuna ukaibuka wa Pentecost movement Marekani. Pentecost movement ukaibuka kwamba watu hawaongozwi tena na liturujia, lazima tumruhusu Roho Mtakatifu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuna vitu ambavyo vikaibuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yana kila nyakati. Kuna namna fulani ambavyo lazima tuelewe hivyo, na tukielewa hivyo itatusaidia. Mabadiliko ya kikacha nilikuwa nazungumzia. Lakini kuna mabadiliko pia ya kisiasa ambayo yanatokea. Zamani tulikuwa tunaongozwa na wafalme. Tunaongozwa na wafalme. Tukaja tukawa tunaongozwa na mambo ya kidemokrasia sasa hivi, si ndio eh? Kwa hiyo huwa ina affect. Na nikisema kuna wengine wamepita katika zama ambazo kuna udikteta. Kuna watu ambao wamepita mataifa mengine, wamepita katika zama za udikteta. Sasa katika kipindi ambacho pengine anaibuka mtu ambaye ni dikteta katika mataifa mengine, maana ni kwamba lazima maamuzi utakayoyafanya lazima uhakikishe kwamba unaangalia na kulingana na mabadiliko ya nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba lile lengo lako lifanikiwe, lile lengo lako lifanikiwe. Mabadiliko yatatokea, mabadiliko lazima yatokee katika maisha yetu. Lazima yatokee. Na niseme hivi, kuna kitu ambacho nataka nikizungumzia hapa, lakini naona kama nikikaa hapa nitakaa sana. Ila nataka niseme hivi, hata kwa mfano kuna watu wengine, ila nazungumza kwa sababu ni uhalisia kabisa. Kuna watu hawaamini kwamba, wanaona kwamba pengine labda ile Roman Catholic kutokea au kama kutokea kama ni ile katika namna ya empire. Wanaona kama Mungu pengine labda ilikuwa ni mpango wa mwanadamu, lakini kiuhalisia kama ilitokea ni Mungu aliruhusu. Ni Mungu aliruhusu. Kwa sababu kama Mungu alimuinua Farao kwa ajili ya wana wa Israeli waje wakae utumwani miaka mingapi ile? 400. Kama Mungu aliwapeleka, alimuinua nani? Alimuinua huyu mfalme wa Babeli kwa ajili ya wana wa Israeli kuingia kule ili Mungu ajitukuze katika ukubwa. Kwa sababu iko hivi kwamba Mungu anaweza akamuinua mtu, akainua kingdom, alafu kupitia ile kingdom kuna vitu avifanye, alafu jina lake litukuzwe katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo hata Roman Empire na huu Catholic kuibuka, wakaja kaibuka wakina Martin Luther, Reformation, ikaja ikaibuka sijui Pentecost movement. Ni the way ambavyo Mungu anaoperate. Yaani Mungu njia anazotumia ni njia ambazo kibinadamu anaweza kuziangalia kusema hii sio ya kimungu. Hii sio ya kimungu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba hata hiyo namna ya tunavyoona ile injili kutufikia kwamba ilikuwa adopted na Roman Empire, ikazaliwa Catholic, ikaja Lutheran, wengine wakatoka Orthodox na kadhalika na kadhalika, Anglikana, ukaja sui, ukatoka Pentecost movement na kadhalika. Ni the way Mungu anavyoruhusu watu wafikiwe na injili yake. Kwa hiyo tusiwe wepesi sana kuhukumu kila njia, bana unajua hawa, unajua hawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama imekufikia wewe katika kweli yake, mshukuru Mungu, ona neema yake, ihubiri kweli yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo mabadiliko, kwamba ameibuka mfalme ambaye pengine anachukia ile imani, kina Nero wakawaangamiza watu. Lazima tuangalie the way tunavyohubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo. Na hata Upentekoste Amerika Upentekoste umezaliwa Amerika, si ndio? Marekani. Na niseme hivi kwamba inawezekana hata Mungu ameinua lile taifa, Ameliinua ile dola kwa ajili ya uamsho huu. Yaani tusije tukaona tu kwamba vitu vinafanyika kwa bahati mbaya. Na ndio maana America ina influence. American Church ina influence. Niseme hivyo kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaviruhusu makusudi kwa ajili ya ajenda yake, kwa ajili ya ajenda yake. Kwa hiyo tusiwe wepesi sana tukubaliane na mabadiliko. Kuna mabadiliko ambayo yanatokea yanaturahisishia sisi. Inawezekana Mungu ameinua hii, aliinua mabadiliko haya yatokee kwamba kuwe na superpower nyingine, lakini lengo kuna kitu anataka kukizaa ndani ya hiyo superpower. Kwa hiyo lazima tuelewe the way Mungu anafanya kazi. Biblia inasema njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Yaani Mungu anavyofanya vitu vyake, njia zake, calculation zake, huwezi kusolve. Huwezi kuzisolve. Utaangalia tu, hii inatokea hivi kweli? Hii haiwezi kutokea. Kutokea hivi unadanganya. Lakini Mungu anafanya njia pasipo njia. Anaweza akamuinua hata asiye mcha Mungu, lakini kwa ajili ya kusudi lake. Yaani anaweza akamuinua asiye mcha Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Ndio Mungu njia zake jinsi zilivyo. Na inawezekana akamuinua kwa ajili ya baadaye, kwamba huyu nitamuinua saa hizi, najua ataenda baadaye huku, alafu atanicha mimi. Kwa jinsi ninavyoelewa nitamuinulia yule, atanicha mimi, alafu utukufu utakuwa kwa jina langu. Kwa hiyo tuelewe hivyo, tuelewe mabadiliko yako, mabadiliko yapo. Ngoja nitoke hapo. Na nataka nizungumze hapa kwenye kitabu cha Mhubiri kuanzia 3, kuanzia mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na nyakati katika kwa kila kusudi chini ya mbingu. Vitu havitokei kwa bahati mbaya. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Yaani tunapoona mabadiliko yanatokea katika ulimwengu huu, tuelewe kwamba kuna makusudi, kuna kusudi. Kwa lazima tuweze kupambanua nyakati, tuweze kuweza kupambanua nyakati. Na hii kitu cha muhimu sana, ukisoma kwenye kitabu hiko Mhubiri 3:1 mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Anasema ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Anasema kila kitu Mungu amekifanya kwa kiwe kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Tumeona tumetoka katika nyakati pengine information zilikuwa zinasafiri kwa magome, kwa nyaraka na kadhalika. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mazuri zaidi. Unakaa hapa unaweza kutuma taarifa, unaweza kaenda live, watu wakusikia dunia nzima. Yaani mambo yamekuwa ni kuna mabadiliko. Sasa lazima kanisa pia na sisi, lazima kanisa, lazima na sisi tuwe wepesi wa kusoma majira, kusoma alama za nyakati hizi, ili kuweza kuturahisishia tunapozungumza kwa habari ya huduma, tuweze kufanya huduma kwa namna rahisi. Kwamba wewe unafikiria habari ya CD sasa hivi, unafikiria kutengeneza CD, watu wako kwenye digital platforms. Unafikiria kwa habari ya flash, bana flash. Watu washatoka huko. Yaani kuna namna fulani maamuzi. Na nataka niseme hivi kitu kimoja, kwamba hata kanisa kuna nyakati ambapo kuna wakati ambapo kanisa halikutumia fursa ya uwepo wa hizi television, TV. Unakuta kanisa kuna makusanyiko makubwa sana, mataasisi makubwa sana ya makusanyiko yana uwezo mkubwa sana, lakini mpaka sasa hivi unakuta hata TV tu, TV, channel tu ya TV hayana. Alafu tunasema tunahubiri injili. Injili ni nini? Ni habari njema. Yaani tunazungumza habari, kunazungumza swala la habari njema, alafu the way tunavyopeleka taarifa tunapeleka bado katika namna ambayo ni, ukiangalia ulimwengu huu umetekwa na information ambazo pengine sio information ambazo ni njema. Information za kutisha, information za watu kuwafanya watu wafanye uovu. Lakini unakuta kanisa, pengine kanisa halifikiri kuwa na mawazo kwamba tumepita nyakati ambazo TV tu, unakuta kuna taasisi ambazo pengine sio vizuri kuyazungumza, lakini yalikuwa inaweza tu kuestablish tu television kupeleka taarifa. Lakini ukiangalia channel unakuta channel kwa miaka ya nyuma hapo, unakuta channel 10, 20, zote hizi ni muziki, manini.
Mavitu ya ajabu ajabu tu, kila unapobadilisha unakuta vitu vya, kila unabadilisha unakuta. Lakini kulikuwa kuna watu ambao hawafikiri, pengine wanafikiria tu watu waje Jumapili kuzungumza tu hapo basi, lakini walikuwa na uwezo wa kuestablish television. Ukiingia kwenye social media hizi, pengine content nyingi ambazo unazikuta, pengine unakuta content ambazo pengine sio njema sana, lakini tuna congregation ngapi? Tuna makusanyiko mangapi? Kila kusanyiko wakiamua kuhubiri habari njema, mnafikiri hizo platforms zitakuwa loaded, si ndio? Kwa hiyo kanisa ni sehemu ambapo bado hatujaweza kupambanua majira na nyakati ili kuweza kufanya mabadiliko yatakayorahisisha kazi yetu, ili kazi ambayo tumepewa ifanikiwe kwa urahisi, ifanikiwe kwa urahisi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo, kwamba tuelewe kwamba mabadiliko huwa yanaathiri, mabadiliko yanaathiri namna ambavyo tunafanya injili au namna ambavyo tunafanya huduma yoyote. Kwamba mimi nahubiri katika namna hii, alafu kuna mabadiliko ya kiteknolojia yametokea ambayo mabadiliko yanarahisisha kupeleka information. Mwingine akitumia mabadiliko yale kwa urahisi zaidi, maana kwamba yana affect kile ambacho nakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nazungumza hili ili sisi ambao tunasikia neno hili tuwe na kiu ya kuendana na mabadiliko ambayo yapo katika ulimwengu huu, mabadiliko ambayo yanatokea katika ulimwengu huu. Tuweze kusoma alama za nyakati ili ziturahisishie tunaposema sisi ni wahudumu au ni minister of the gospel, tuweze kufanya maamuzi au tuweze kuchagua njia ambayo itaturahisishia kufanikisha lile lengo ambalo tumewekewa ndani. Tumewekewa ndani. Kuna namna fulani ambayo ukiapply sasa hivi, kama ilikuwa inatumika miaka 10 iliyopita, 20, ukitumia sasa hivi haileti matokeo. Sasa hivi una rekodi kipindi, usi unapeleka kwenye radio gani, sio unapeleka kwenye nini, television gani, sio itaathiri watu wachache. Lakini weka kwenye social media, ifanyie sponsor. Yaani ile gharama ambayo ulikuwa unaenda kulipia, umekuwa una wisdom, umekuwa una wisdom ulimwengu, hekima ya ulimwengu, kiasi kwamba kati kirahisi. Hata the way mimi nasema hivi, hata mziki, unajua kuna namna fulani tumeweka mziki, tumeuleta mziki tena kiroho, kwamba bila sema hivi, hata kama unaweza ukautumia mziki ambao pengine umeibuka sasa hivi kuhubiri injili, utumie, unautumia kama ndo unaeleweka kwa kizazi cha sasa hivi, unaeleweka. Watu pengine hawaelewi sana yale manini. Tumia as long unautumia katika namna ambayo kiu yako, nia yako ni kupeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifaa ambavyo kuna baadhi ya congregation, hata kuna baadhi ya vifaa haviruhusu uweke gitaa, uweke sijui drum. Ndio sasa hivi inaanza kukubalika kubalika hivi kwamba inaanza kukubalika kubalika, lakini ni ngoma kama ngoma. Yaani watu, kanisa limekuwa ni ngumu, yaani limekuwa ni zito sana kuendana na mabadiliko. Kuendana na mabadiliko. Yaani mpaka kitu kimetumika huko duniani, wamekitumia watu wa dunia, ndio sasa na sisi tunazinduka, kumbe na hiki kinafaa. Wakati social media hizi zimeingia, social media hizi Facebook na kadhalika, watu wakaimbaga hadi nyimbo. Facebook, Twitter, sijui umekuwa nini hivyo. Wakawa wanatutisha kwamba unajua sisi waamini hatutaki tutumie mitandao hiyo, mitandao ya mpinga Kristo. Yaani kuna namna ambayo tumewekewa. Yaani kila kitu kinachotokea lazima kuna Biblia hizi za kwenye hizi applications za kwenye simu. Kuna watu wakwambia Biblia za kwenye simu sio Biblia. Hizo wanaweza wakazizima muda wote. Biblia ni kwenye makaratasi. Lakini dunia inatoka. Unajua hata sasa hivi tunakoelekea mifumo yetu ya elimu. Kwa mfano watu wa chuo, wakati mimi nasoma chuo kule. Sisi chuo, wakati niko chuo kipindi changu, tena nazungumza hapo miaka 2010 huko. Mwalimu alikuwa akuja anachomeka tu projector, PowerPoint, akimaliza anawatumia notes kwenye email, kila mmoja inampata. Basi. Una computer, it's up to you. Alikuwa hamna siku kuanza kuandika andika kulie nini. Ndio namna ambavyo imefika huko.
Sasa hivi tuna Zoom, tuna si Google Meeting. Kuna vitu kebe kebe vimeibuka ambavyo hivyo ni opportunity ya sisi kuweza kunini? Kuweza kuhubiri injili kwa urahisi, kufikisha information kwa urahisi. Sasa bado sisi tunakuta mchungaji leo hii anasema Bible ya kwenye simu sio Biblia. Mimi kwani nikisoma si maandishi yale yale? Kama nasoma naelewa. Kuna haja gani ya kuanza kupingana na vitu ambavyo ni mabadiliko? Sasa kama hivyo vitu vitakuja kwenye mitawala, pengine vitabu vitafutwa, watu watakuwa na tablet. Mtu akishapewa tablet, vile vitabu vyote vinawekwa katika tablet. Kwa kama ukiingia darasa la ngapi au form ngapi, unatumiwa tu handout zako zote na nini na nini. Tutakuja kufika huko. Unatumiwa. Sasa leo hii mimi nimehubiri kwamba hivyo Biblia za kwenye aniliu za kwenye tablet na kwenye simu sio Biblia halisi. Lakini Biblia halisi ni kitu gani? It is information. Ile information imechakatuliwa. Yaani kuna vitu ambavyo kanisa linapingana navyo, alafu unajikuta kwamba sisi kama kanisa tunashindwa kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakaleta mafanikio yetu kiurahisi. Na hata si kuna wengine pengine waimbaji hapa, unakuta mwimbaji anawaza, mtu anakaja hapa pengine mwimbaji anafikiria pengine anawaza kuaffect ulimwengu mzima, lakini kwa njia ipi hajui. Yaani hajui hata platform, hata kufungua tu account ya YouTube na nini hajui. Yaani hayuko, hawezi kupambanua nyakati hizi zikoje, zina hitaji nini, ajifunze, aone kwamba katika njia hii naweza nikafika ile lengo langu likafika katika namna ambavyo nawaza au ile picha ambayo niliona nao ndani. Kanisa linataka lifikie ulimwengu mzima, lakini kwa njia gani? Haiwezekani, yani kwa mmoja mmoja hivi. Yaani mpaka umuite sijui mmoja nini aje. Kwa kadri ambavyo unajua iko hivi, ukiona mikutano mingi inajaa kwenye mikutano kunakuta watu wanakuja watu 100,000, ni kwa sababu wamepokea, yani kabla ya ule mkutano watu 100,000 kuna namna ambavyo walipata information kwa njia rahisi. Kwa sababu mpaka mtu aje kuna sehemu amesikia. Si ndio? Unakuta watu wengi ambao wanajazaga ma crusade haya wana television. Ukiangalia watu wengi ambao wana television series, wako active kwenye ile namna ambayo inafikisha ujumbe kwa urahisi. Kwa mtu anakuja pale sio kwa sababu anakuja na kuja kumuona mara ya kwanza, ashamuona kwenye social media na kadhalika na kadhalika. Kwa tunapowaza kwa habari, tunapotaka kuwaza kwa habari ya wengi zaidi, lazima tusome mabadiliko ya sasa yanaweza kufikisha taarifa au hii habari au hiki ambacho nakifanya ninaweza nikakifanikisha kwa urahisi kupitia njia gani kulingana na mabadiliko ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo. Nafikiri hili somo linakuja kutusisitiza kitu, linakuja kutusisitiza kitu. Na niseme hivi. Hata ukiangalia kuna, anyway nisizungumze hivi, lakini kuna vitu ambavyo kanisa limekataa. Nimezungumza Biblia kwenye simu, lakini pia hata filamu. Hizi filamu ukiangalia watu wanapenda filamu, si ndio? Wanapenda filamu, watu wanaangalia filamu. Niseme ukweli. Yaani hata kama tunajidai wa kiroho hatuangalii filamu, ila watu wanaangalia filamu. Na filamu it's all about information. Zinapandikiza vitu kwa watu, kwa watoto, kwa nani. Wanaangalia katuni, wanaangalia nini. Zile katuni zimejaa information, si ndio? Lakini sisi unakuta wakati mwingine tunapingana, bana filamu haiwezi kawa ni jambo la njia ya kimungu. Haiwezi kawa ni njia ya kimungu. Wengine wanafanya, wengine wanatengeneza filamu ambazo zinapeleka information. Lakini sisi filamu, katuni. Lakini kama unaweza ukaona hilo eneo, ukaona kwa sababu tradition ya sasa hivi na mabadiliko ya jamii ya sasa hivi, wanaangalia filamu, nikatengeneza content ya gospel kupitia filamu, unapeleka una nini? Una impact nations. Kwa sababu kama lengo lako ni kufanya ile ujumbe wa injili ujulikane, unatengeneza kulingana na kile ambacho ile njia ambayo inaeleweka kwa wakati huo. Watoto wanaimba nyimbo ambazo pengine wakati mwingine wanaimbishwa. Ukiangalia kwenye katuni, mimi huwa ni mdau, naangalia sana katuni, naangalia na tafiti na kadhalika. Kuna content nyingine ni za ajabu. Ukisikia watoto wanaimbishwa vitu vya ajabu. Lakini sisi tunafanya nini kama waamini? Bado tunapingana na bana, unajua filamu hizo zitakuharibu. Tengeneza ambazo haziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Miziki, ama piano.
Sema mapiano hiyo muziki ya kidunia. Wengine mpaka wakasema reggae muziki ya kidunia. Muziki ni neutral. Muziki it's all about rhythm. Ni vibration ya sound. Kwa wanaoelewa mambo ya sound, it's a vibration of sound. Ni vibration, ni sauti zilizopangiliwa, ni mpigo wa sauti au mawimbi ambayo yamepangiliwa. Yaani ile haina dini. Muziki hauna dini. Amapiano ni dini gani? Amapiano ni dini au ni imani gani? It's a vibration of sound. Kwamba hata upepo ukija ukipiga ile nilio pale lile kama ni pazia au nini, kuna sound ita produce, si ndio? Ita produce sound. Kama ika produce sound, kwa mfano ukiangalia ukisoma Biblia, wanasema kwa mlio wa sauti ya baragumu. Baragumu, sauti ya baragumu ni kitu gani? Kwamba ukisoma ukimwangalia nani Yohana wakati yuko kule akasema nikasikia sauti ya baragumu, sijui sauti ya mlio wa maji mengi, si ndio? It's all about sound. It's all about sound. Sasa sound inategemea anaye produce na nia yake. Lakini tukishaanza kusema kwamba unajua bana hii reggae, hii sijui amapiano, sijui hii sijui rock ni mziki, mshasikiaga rock muziki wa kuzimu. Mshasikiaga hiyo kitu. Lakini it's a sound. Kwani kupiga drum, ukipiga tom na nini, ile identity inaweza kusema wakaibatiza kwamba hii identity kwa jinsi ambavyo mdundiko huu, naomba kaniletee adapter pale ndani. Kwa mdundiko huu wanaipa jina. Hata taarab, kuna watu wanaelewa taarab zaidi. Ukienda kwenye mahadhi ya Zanzibar huko na nchi za Arabic country, wanaelewa taarabu, miondoko ya taarabu. Kwa kama muamini unapopeleka ujumbe mahali pale, tumia ile njia ambayo inaeleweka pale. As long as nia yako, kusudi lako ni kufikisha. Kwani kwa mfano sisi tunapandaga madaladala, tunapanda vyombo vya usafiri. Kuna vyombo vya watu hata pengine hawaamini, hawamwamini Mungu, si ndio? Hata nikisema natumia chombo hichi na wakati mwingine nakikodisha kwenda kupeleka injili, yeye anachukua maokoto yake anaweka mfukoni, si ndio? Tunashirikiana katika namna hiyo kwamba hiki chombo, kwani kwa mfano Toyota si wa Japani eh? Toyota imetengenezwa na Wajapani. Hiyo Yamaha hapo tunai celebrate, tunasema unapiga rhythm fulani, kuna sting, unaisikia sting ya kiroho. Wajapani wametengeneza. Inawezekana Japani mwenyewe aliyetengeneza hiyo sting sio hata muamini. Aliyetengeneza hiyo padi hiyo, unasema padi, ametengeneza pengine hata hamuamini Kristo, lakini wewe ukiigusa unaona ya kiroho. Bana, hebu eka ile namna ya kiroho, ile kodi ile ambayo inaleta uwepo, kwamba kodi inaleta uwepo. Yaani tunarohoisha vitu. Tunarohoisha vitu. Lakini niseme hivi. Aliyetengeneza gitari, it's a sound Mungu ameita, yani Mungu alivyoweka, kwa sababu sound ni atmosphere. Hii atmosphere kutokea na msuguano wa hewa inatengeneza sound. Kwa hiyo credit mwisho wa siku anayetakiwa kupewa ni Mungu. Kwa sababu nini? Kwa sababu sound tayari ni kitu cha asili. Ila waliotengeneza pengine kwenye vinanda na kadhalika wanatembea na zile nature, zile natural, sema ni sheria za asili za uumbaji, kwamba kama akipiga kitu fulani chenye density fulani na kadhalika inatoa sound hii, frequency hii. Kwa hiyo wanaicapture ile ndio inakuwa. Kwa mwisho wa siku at the end of the day lazima nataka nimezungumza hayo, najua natoka narudi, lakini mwisho wa siku nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba lazima tuelewe mabadiliko ya nyakati. Mabadiliko ya nyakati yanaweza yakaathiri njia ambazo tunatumia kudeliver a message. Na nataka nitoke hapo. Kwa mfano hapa sasa hivi kitu ambacho nakipredict na nakizungumza hapa, internet bado inakuja kuwa very cheap. Very cheap. Sasa hivi internet bando ni gharama sana, si ndio? Kuweka buku shangali imeisha chap chap. Lakini huko tunakoenda internet itakuja kuwa ndio the mode of communication. Yani kwa maana kwamba itakuwa available, accessibility itakuwa ni right. Hata sasa hivi ni haki. Kwa hiyo tutakuja kufika point kwamba internet itakuwa ni lazima tuangalie tunapofanya maamuzi ya for the future as a church, as a ministry. Lazima tuwekeze pia katika hilo eneo kwamba tutajua kwamba baadaye internet itakuja kuwa, ndio maana kuna wengine washaanza kuweka kwenye online TV, wengine washaanza kufikiria hizi applications za kwenye smart TV na kadhalika. Lazima tuanze kuwaza hivyo ili kwamba tunapofikiria ku affect zaidi ulimwengu, tujue ulimwengu umeadapt mabadiliko gani.
Hiyo ndio kuweza kutambua alama za nyakati. Na kingine pia, Yesu mwenyewe, nataka nizungumze kwa habari ya Yesu hapa. Yesu mwenyewe alishawahi kuzungumza kwa habari ya siku za mwisho, alizungumza dalili za siku za mwisho. Nikikaa hapa nitatoka, lakini alizungumza alama za nyakati, alama za nyakati za mwisho. Alisema nyakati za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari. Ngoja ni naniliwa hapa. Mathayo 24 kuanzia mstari wa pili anasema hata alipokuwa ameketi katika milima ya Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni lini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akawajibu, akaelezea vitu vingi hapa, kuna vitu vitatokea kwamba ila hiyo bado, hiyo bado ni mwanzo wa utungu. Akasema injili ya ufalme itahubiriwa hapo ndipo. Lakini mwisho wa siku akasema kwamba ile siku na saa kabisa anayejua ni Baba peke yake. Akasema malaika wala mwana haijui. Alama za nyakati, alama za nyakati. Tunaishi katika nyakati za mwisho kwa sababu ya haya yanayotokea, si ndio? Alama za nyakati. Lazima tuweze kupambanua alama za nyakati. Nataka nisogee hapa. Nataka kuna kitu ambacho nataka nikifikie hapa. Kwa nini umuhimu wa somo hili? Kwa nini somo hili ni muhimu kulielewa? Unaweza kufikiri somo hili pekee ni limekaa kinamna ya kawaida sana au namna ya kidunia sana, kwa sababu inazungumzia mifumo ya ulimwengu huu. Lakini somo hili lina umuhimu sisi ili kuweza kutuandaa kuweza kupenda kufahamu dunia inapoelekea kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa, kuwa updated ili kuweza kufanya maamuzi yanayoendana na namna ambavyo mabadiliko tuliopo. Kwamba kuna mabadiliko ya kiuchumi, kuna mabadiliko ya kiutamaduni, kuna mabadiliko pengine ya kisiasa na kadhalika. Lazima sisi kanisa tuweze tunapofanya maamuzi lazima tu connect hizo dot, kwamba tujue jamii tunapoenda tunaenda kuihudumia iko vipi. Paulo alizungumza, nataka nizungumze Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 19, wa kwanza 9:19 anasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Anasema kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria. Anasema si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate wale wasio na sheria. Kwa wanyonge nilikuwa kama mnyonge ili niwapate wanyonge. Nimekuwa katika hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nalifanya mambo haya kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine. Umeona? Paulo katika nyakati zote aliendana na, sema unaenda na biti. Unaenda na biti, lakini unajua kabisa kwamba nia yangu ni nini. Unaendana na biti, lakini unajua nia yangu ni, unajua nia yangu ni nini. Kwa hiyo lazima sisi waamini, unataka kufanya maamuzi katika eneo lako binafsi tu la assignment uliyobeba au la kihuduma, kuna vitu lazima uviconsider. Ni kitu cha muhimu sana. Tusifanye kwa mazoea kwamba unajua sisi tumeshazoea kufanya hivi, utaratibu wetu ni huu. Lakini utaratibu wetu ni huu, mambo yamebadilika. Kwamba tukienda kwa utaratibu huu mambo hayawezi ku. Cha msingi ni kwamba nini? Injili ya Kristo inabaki kuwa ni vile vile. Yaani usibadilishe ujumbe kwa sababu ya mazingira. Ila tumia mazingira uliopo katika namna ambayo ujumbe utaeleweka. Yaani ndivyo ambavyo ilivyo. Kitu kingine ambacho natakiwa, umuhimu wa somo hili ni kwamba ili tunapo sisi waamini tusiwe watu ambao ni tunapingana na mabadiliko. Cha kwanza nimesema lazima tuwe na uelewa na mazingira yanayotuzunguka. Jifunze vitu. Wewe kama ni kijana, fuatilia mambo ya kisiasa, fuatilia mambo ya kiuchumi, fuatilia mambo ya teknolojia. Na the more unapokuwa unauelewa zaidi, ndio the more unapofanya maamuzi yako yanakuwa sahihi zaidi na ya kufanikisha zaidi. Sasa kijana, unakuta kijana hata kufungua tu akaunti ya nini hawezi. Hata unampa kitu fulani ambacho yani ndo style ya ulimwengu huu sasa hivi, hajui. Au kuna vitu vimetokea vya mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kisera na kadhalika, hajui. Yaani yeye Hajui, yani yeye anajifungia tu huku. Unapojua inakusaidia hata ajenda za kuombea jamani, hata ajenda za namna ya kuomba inakusaidia. Kuna vitu vingi unaweza kucoordinate mambo, unaweza ukapredict. Unajua kwa mfano Paulo alihubiri mataifa mengi, lakini that guy, the guy, huyo jamaa alikuwa anauelewa wa vitu vingi. Kwanza alikuwa na uraia wa Rumi. Unajua Rumi kipindi hicho alikuwa superpower, eh? Alikuwa na uraia pacha. Lakini pia alikuwa mfarisayo, alikuwa anaijua dini vizuri. Yaani jamaa alikuwa anajua mambo. Kwa hiyo unataka kuwa na ile international significance, unataka kuwa na ule nini, ile namna ya maamuzi yako ya affect wingi zaidi, lazima pia uinvest kwenye knowledge. Ni kitu kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kitakusaidia. Kitakupa exposure. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufanya maamuzi. Lakini pia hautadanganywa. Jambo lingine nimesema kama hivyo itatusaidia sisi kama waamini kutopingana na mabadiliko. Mabadiliko yanakuja ili kutuboresha. Mabadiliko hasa katika hizi sekta kadhaa. Lakini pia hata yakija tuelewe namna ya kufanya, hata kama ni yamekuja katika namna ya kubomoa, tuelewe namna ya kukaa ili nini? Lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu liendelee kubaki salama. Kanisa lilipita katika zama za giza, zama za mateso, lakini Mungu aliingilia kati, akalihifadhi kanisa kupitia dola. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo. Mungu atusaidie sana, na naamini kwamba sisi kama waamini kuna safari ya mafanikio ambayo tunaitamani, lakini safari hii itakamilishwa, maamuzi yetu itakamilishwa na maamuzi yetu. Maamuzi tunayofanya ndio yana predict kwamba tufanikiwe au tusifanikiwe. Lakini maamuzi tunayofanya pia kwa consider mambo kadhaa kadhaa, ikiwemo mambo ya mabadiliko ya.